Mgogoro kuhusu usajili wa watu kielektroniki kupitia mfumo wa NIIMS unazidi kutokota. Kamati ya usalama katika bunge la Seneti imependekeza usajili huo usitishwe kwa sasa. Hata hivyo, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiangi amekariri kuwa shughuli hiyo itaendelea kama ilivyopangwa.
We must get an undertaking from the CS that they suspend this exercise until we come to the bottom of all this and until we have a legislation to protect the privacy and personal data of Kenyans.
That matter be suspended until your colleagues find it worthy or worth their while to come and be accountable to the Senate of the Republic of Kenya.
We are going to roll out NIIMS on 15th of March across the 10,000 sublocations in Kenya. In each of the 10,000 sublocations in Kenya, the assistant chief, together with 5 people who have been employed for this exercise, have been trained and they are ready to proceed. We have all the kits in place.